Paliwahi kutokea dokta mmoja mbobezi sana wa gonjwa la saratani ambalo maarufu linajulikana kama kensa. Daktari huyo aliitwa Mark. Alikuwa ni maarufu sana kutokana na kipaji chake kikubwa ambacho Mungu amemtunuku. Kwa sababu hiyo alikuwa ni daktari ambaye si rahisi kupatikana kutokana na gharama zake, lakini daktari huyo alikosa kitu kimoja muhimu sana katika maisha: imani juu ya Mungu. Moja kati ya masiku alipata mwaliko wa kuhudhuria kikao ambacho kinafanyika nje ya nchi. Siku ilipofika, aliagiza tiketi ya ndege kwa ajili ya kuanza safari. Muda mfupi alipokuwa ndani ya ndege, ndege ilitua kwa dharura kutokana na hali ya hewa kuchafuka ghafla. Abiria walitaarifiwa kwamba ndege itaendelea na safari siku inayofuata. Daktari Mark hakutaka kulala ndani ya ndege kutokana na mazingira yale kutomridhisha. Hivyo alikodi gari na kuanza safari ya kwenda hotelini ambapo alipanga kujipumzisha kwa siku hiyo. Alipokuwa njiani, mvua iliyochanganyika na upepo mkali ikaanza kunyesha na kusababisha kutoona mbele vizuri na kumsababishia kupotea njia na kutokea katika sehemu ambayo hakuitegemea. Baada ya kipindi kidogo, alikuja kugundua kwamba kapotea baada ya kuona kafika sehemu ambayo hakuna makazi ya watu, ni sehemu iliyo kimya kabisa. Lakini alipoangalia kwa makini, aliona nyumba ndogo ubavuni. Mmiliki wa nyumba ile alikuwa nje akiangalia gari ya Dr. Mark, kwa maana alihisi ni mgeni wake. Baada ya dakika chache, Daktari Mark akatoka na kuomba hifadhi kwa mmiliki yule wa kike. Bila khiana, yule mama alimkaribisha ndani Dr. Mark na kumpa chai kwa ajili ya kupoza baridi iliyompata daktari. Baada ya kumkirimu mgeni wake, alijiandaa vizuri na kuanza kuswali nyuma ya kitanda kidogo cha mtoto. Wakati wote huo, Daktari Mark alikuwa akimwangalia sana yule mama kwa kutabasamu na kwa makini. Alipata nafasi ya kuchungulia ndani ya kitanda na kumkuta mtoto mdogo, kwa makadirio ni kama miezi 3 ama 4 ama 5. Aligundua yule mama alikuwa na shida na alikuwa akimwomba Mungu. Baada ya yule mama kumaliza kuswali, Daktari Mark alimuuliza yule mama kwa kujidai na majivuno, hivi mama, unahitaji kitu gani kwa Mungu? Yule mama alitabasamu kisha akajibu, mtoto unayemuona ndani ya hicho kitanda ni mtoto wangu wa kumzaa. Nimemzaa miezi 4 nyuma. Baba yake amefariki miezi 2 nyuma. Ameniachia mtoto ambaye anaugua na ugonjwa wa saratani ya aina ya ajabu sana, na kila hospitali niliyozunguka imeshindikana kumtibu. Ushauri pekee ambao ninapata ni kwamba kuna daktari mmoja tu ambaye anaweza kumsaidia mwanangu. Kwa shauku, Daktari Mark akauliza, ni nani huyu daktari? Yule mama akamwambia, anaitwa Mark. Ni kwa muda sasa namuomba Mungu niweze kuzikabili gharama zake kwa ajili ya kumtibu mwanangu huyu. Kwa fedheha, yule daktari alianza kulia na kugundua kwamba zile dharura zote zilizomfika kumbe ilikuwa ni Mungu amepanga zimfike ili afike kwa wanyonge ambao hawana kitu ila maombi kwa Mungu wao.